Oh, Zakayo.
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 Naam.
Dharau ya watu wafupi ilianzia kwa Zakayo, na sijui ni nani alimtumaga akapande juu ya mti, ndipo dharau ilipoanzia.
Naam. Kabisa.
So toka kipindi kile tulikuwa tunadharaulika sana watu wafupi.
Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Namna hiyo, exactly.
Na
Hawa ni Morocco ambao walikuwa ni kama kinyonga baada ya kufanikiwa.
exactly. Na
Hujui kama ni Waafrika au ni wazungu. Wewe unahisi kwa nini Morocco wametoka kwenye nusu fainali, hawakufika fainali wakati walikuwa wanacheza vizuri?
oh, Yuda.
Iskarioti unamaanisha?
Exactly.
Naam.
Kilichowatoa Morocco ni Uyuda.
Naam.
Mwanzo walianza wakasema wao ni timu kutoka Afrika, basi Waafrika tukaamua kuwasapoti.
Yeah, Africa. Naam.
Tulivyoenda wamefika nusu fainali, wakasema wao Africa wako bahati mbaya, kwamba wao ni Waarabu na chimbuko lao ni Ulaya, ila geographically ndio wako Africa, na wakamlaumu mpaka mchora ramani.
Naam. Ni Waarabu. Naam. Naam. Africa. Hiyo dharau sana.
Hiyo sasa ni dharau.
Naam.
Na sasa kilichotokea ni kwamba kinachowatafuna ni laana. Unajua bora ulaaniwe na mtu mweupe sio mweusi.
Mweupe, exactly.
Yaani laana ya mtu mweusi inakuja iko inagiza.
Yeah.
Kwa hiyo hawa wamepigwa na laana ya mtu mweusi.
Mweusi.
Na tutarajie tu makombe mengine yajayo, wasiporekebisha kauli, hata kufuzu AFCON itakuwa kazi.
Ni ngumu hiyo.
Sio ngumu tu, yani ni ndi. Kwa hiyo Morocco kilichowaponza ni hicho.
Naam.
Na
Ila ni kweli kulaaniwa na mtu wa Bonyokwa.
ya Bonyokwa, Buza, Bunju, Chanika, unaona laana inavyoshika.
Boze. Naam.
Kina Mwakipesile wa kulaani, unaiona laana inavyoingia.
Naam.
Na exactly.
Tashwishwi hiyo ni noma.
Noma sana.
Tashwishi kweli kweli. Naam, na kuna sasa tulikuwa tunasubiria kombe liishe.
Na labda nikukumbushe tu kabla ya kwenda kwenye taarifa nyingine.
Naam.
Morocco washukuru Mungu wamepata nafasi ya 4.
Naam.
Na hiyo ni baada tu ya Waafrika kulegeza laana. Japokuwa kweli wameingia nusu fainali na wamemtafuta mshindi wa 4. Wangekaa vibaya hata nafasi ya 4 wasingeipata, japokuwa wameshiriki kumtafuta mshindi wa 3 na wa 4.
Tashwishwi
Exactly. Laana.
laana hiyo.
Na na
Tashwishi kweli kweli. Namna hiyo. Sasa kombe la dunia limeisha na Argentina wameibuka kidedea.
na na
Kulikuwa na mabishano ya muda mrefu toka tukiwa wadogo mpaka sasa hivi ndo tumepata jibu.
na
Tulikuwa tunabishana ni nani GOAT
na na
kati ya Ronaldo na MESSI.
Messi.
Naam.
Na
Wewe unahisi sasa hivi kwa sababu GOAT ambaye ni greatest of all the time tumempata, Ronaldo yeye atakuwa nani?
all the time. Na oh, mbuzi.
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 Ila hiyo inamaanisha Young Lunya.
Exactly.
Naam.
Atakuwa Young Lunya wa dunia.
Naam.
Yaani sasa atakuwa ni mbuzi of all the time.
For the time.
Na kwa hiyo sasa ajikaze, na akiendelea kufanya vizuri, kama atajituma zaidi, atatoka hadi kwenye umbuzi, basi atakuja kuwa hata kisigino. Kwa kuwa mwenzie kawa goti, atakuja kuwa kisigino bega.
Kisigino. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni jinsi gani atajituma.
Naam.
Na
Ronaldo siku ya fainali sikumuona.
na
Wewe unahisi alienda wapi?
oh, kulala.
Kulala.
Kulala, alikuwa amelala.
Naam.
Hata ungelikuwa ni wewe mtu mmecheza naye kuanzia utotoni, mmecheza kombolela pamoja, mmekuwa pamoja, alafu anafanikiwa kuliko wewe, wewe ungeweza?
Naam. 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 Hapana kwa kweli.
Kwa hiyo hata wewe ungeumia.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Ronaldo analia.
Analia.
Na
Unahisi ameendeleza ile taarifa na utaratibu wako wa kumpigia Mbappe simu?
oh, ni ngumu, hawezi kupiga tena kwa sababu TANESCO ya Ureno imekata umeme toka Ureno imetoka kwenye mashindano.
Hawezi kupiga tena. Naam. Yeah.
Kwa hiyo niseme tu TANESCO ndio imemsababisha Ronaldo ameshindwa kupiga simu kwa Mbappe.
Kwa Mbappe.
Kwa hiyo tunachokisubia tu ni TANESCO ya Ureno na yenyewe ipunguze makali.
Naam.
Maana ilisema ili iweze kupunguza makali mpaka kombe alilobeba nani MESSI lipungue sherehe, yale makali ya sherehe yapungue.
Naam. Sherehe. Ndo warudishe umeme.
Na kwa hiyo TANESCO ya Ureno na TANESCO ya Bongo zinashirikiana kwenye hili. Na na
Kabisa. MESSI ni mtu mfupi kama sio kiumbe kifupi, Na kwa taarifa iliyopo sasa ametuheshimisha sisi wafupi.
na na Exactly.
Wewe unahisi kwa nini wafupi tunadharaulika?
Zakayo.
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 Naam.
Dharau ya watu wafupi ilianzia kwa Zakayo. Na sijui ni nani alimtumaga akapande juu ya mti.
Naam.
Ndipo dharau ilipoanzia.
Kabisa.
So toka kipindi kile tulikuwa tunadharaulika sana watu wafupi.
Naam.
Ila sasa juzi juzi hapa MESSI kaamua kutuheshimisha. Na akaonyesha wafupi tunajiamini.
Naam. Yeah.
Na
Swala la kuchora kombe la dunia na hujaanza kucheza
ya, ni swala la kujiamini sana. Yaani kama vile uanze kunawa wakati hata jiko hujawasha.
sana. Naam.
Ukiamini utakula.
Tashwishwi.
Na exactly.
Naam. Kwenye magoli ya MESSI inasemekana ni magoli mengi ya penati.
Na
Wanalalamika kwamba alikuwa anabebwa. Wewe unahisi kufunga magoli ya penati ni virahisi? Kipa yuko pale unamuona
oh, wakafunge na wao.
kama wakiona vyepesi.
Wakiona ni vyepesi wakafunge, kwa sababu kama imetengwa penati ya akafunga, basi na wewe kaitenge penati ufunge popote pale ulipo, au ukiona inakukera sana nenda ukayafute magoli ya MESSI ya penati, ili sasa asiwe mchezaji bora na ya, awe yeye anayelalamika.
Naam. Naam. Ufunge popote pale ulipo. Naam. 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 Awe yeye anayelalamika.
Na unakuta mara nyingi wanaolalamika hata chai hawajanywa.
Naam. Yeah.
Exactly.
Tashwishi kweli kweli.
Na
Namna hiyo. Na la mwisho sasa, tuliona huyu mchezaji anaitwa, jina la mwishoni simjui, ila najua anaitwa Kolo, na alikosa nafasi ya wazi ambao ni ngumu binadamu wa kawaida kufanya hicho kitendo, nafasi tupu.
nafasi tupu. Na
Hii inatufundisha nini kwenye soka?
oh, Kibu Denis to the world.
Kila timu hata mmoja.
Ina Kibu Denis. Exactly.
Naam.
Inategemeana kwamba mmemgundua au hamjamgundua. Kwa mfano Ufaransa wamemgundua siku ya fainali kwamba kumbe tuna Kibu anaitwa Kolo.
Naam.
Kwa hiyo anaitwa Kolo Kibu.
Naam. Naam.
Na kwa hiyo kitendo cha wewe umebaki na nafasi tupu alafu unampasia kipa adake, wewe ni Kolo Kibu.
Ya, huo ni Ukibu Denis.
Na huo ni Kibu Denis. Na hata Brazil pale wakichunguza vizuri wana Kibu.
Hata Argentina wanaye mmoja.
Na wanaye Kibu, wanaye pale. Hata Taifa Stars tuna Kibu. Kwa hiyo ya, na ni hata Simba wanaye Kibu.
Kibu Denis, ya. Hata Simba wanaye. Naam.
Kwa hiyo kila sehemu yupo Kibu. Hata mimi na wewe tukikaa vizuri hapa kuna mmoja ni Kibu.
Kila Denis.
Exactly. Kwa hiyo exactly.
Tashwishi.
Kwa hiyo ni jambo tu la muda kujua Kibu ni nani.
Naam. Naam.
Na exactly.
Tashwishi kweli kweli. Una la kumalizia?
Oh, la kumalizia, oh, sasa fainali za kombe la dunia zimehitimika.
Naam.
Zinazofuata ni za 2026. Niseme tu Tanzania tuna nafasi ya kufuzu kushiriki, kwenda kushiriki kombe la dunia.
Na kushiriki ya. Naam. Kwa kigezo gani?
Oh, kwa kigezo cha kama kocha atakayepanga kikosi ni kocha aliyesajiliwa, ila kama kikosi kitapangwa na waliomsajili kocha 2500 huo mwaka ndo tutashiriki, na tutashiriki kwa sababu tutakuwa tumeandaa hayo mashindano.
Tashwishwi namna hiyo.
Exactly. Na tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Na yamkini unazo habari hizo.
Ya mkini tumemaliza.
Na haya bado Kajala na.